Usubutu unafananishwa na fisi ambaye alimwona mwanadamu anatembea na mikono inafanya hivi, halafu matokeo yake akasema, akamwogopa kwenda kumvamia, lakini mikono anaitamani. Akasema nitaendelea kumnyemelea kwa nyuma, siku mkono utakapoanguka na basi nitapata fursa ya kula. Mpaka fisi alikwenda kufa. Mkono haujafanya namna gani? Haujaanguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia mambo ya kweli, tokeni hapa nendeni. Mtu mzima kabisa uko ndani ya kanisa watu wetu Sabato. Eti uko ndani halafu unaendelea kusubiria mashamba ya ukoo kuja kugombania. Na kuna watu mpaka wanachinja ndugu zao kwa sababu ya mashamba ya nini? Ya ukoo. Mashamba ya ukoo ni ya kulima, unapopata mavuno yako unanua la kwako kule pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Muda ukifika wa kugawa mashamba ya ukoo, una la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine mpaka zile zawadi za watoto, wananyang'anya watoto, wakati zile zawadi za watoto ule nao ni umasikini wa kutokusikiliza neno la nani? Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Preach, Pastor, preach.
Ubarikiwe sana.
Tell us.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikilizeni. Ni lazima tufanye kazi. Haleluya kanisa. Lazima tufanye kazi. Maana leo tunatikisa miganda. Halafu wewe umeshabaki. Wewe ni mchangiaji wa kusema amina. Watu wanakuja hapa. Tuna ujenzi wa kanisa ndio. Ehe. Mbona natoa mifuko mitano ya simenti. Amina. Yaani mchango wako ni wa kusema namna gani? Wewe kazi yako ni kusema amina. Mwingine anakuja hapa, mimi nitachangia, nitatoa mfuko mmoja. Amina. Yaani unakuwa ni mchangiaji wa kusema amina ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Ngoja nikwambie, tumefundisha mambo mengi, ondoka hapa kayafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, jengeni upendo na wake zenu. Umthamini mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Eti mwanamke unaduka, mwanaume unaduka, halafu unasema mwanamke siwezi nikamruhusu kuuza pale, ataniibia. Unategemea uendelee. Wale walio na Yesu wanatulia hata nyakati za matatizo. Simseme amina. Wale ambao na Yesu wanatulia hata wakati wa matatizo. Haleluya. Yaani hawatishi kwa sababu wanajua tunaye Mungu ambaye kushindwa ni neno la msamiati kwake. Haleluya. Ametulia tu. Akasema tufanyeje? Elia yuko kitandani amelala. Hajashituka, hajasema lolote. Yaani anasema basi Bwana. Kuna washiriki hapa. Yalisema gundi tu akiwa juu ya nyumba anatafuta bijusi. Kukipambazuka. Leo sukuma wanasema uchiku walelo wale butito. Unamuuliza wale wawibaraga.
Tangazia
Yesu anaendelea kutubariki. Haleluya. Tumwamini.
yaani jamani, kukosa Yesu kufunga, naomba tusimame ili tupate kuomba.
Wakati unapotaka pendekeza watu tumpokee Yesu kwa sababu yeye ndio bingwa wa matatizo na shida, atazimaliza. Haleluya. Elisha anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Elisha anasema fungu la 10 anasema, akamjibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa wanakosa kutafasiri na vizuri fungu hili. Elisha anachokisema hasemi kwamba usiogope kwa sababu walio nao. Hasemi hivi vizuri. Elisha hasemi hivi, usiogope kwa sababu tulio nao ni wengi kuliko wao. Nisikilize vizuri. Maana yake anamtangazia yule mtu kwamba hii vita Bwana ni robo nyingine. Haleluya. Anamwambia tulio nao sisi ni wengi kuliko walio nao wengine. Si unaelewa vizuri? Yule unayemwona sio adui yako. Simseme amina. Anamwambia hii vita ni lebo, hii vita Bwana ni lebo nyingine. Yeye anamwambia sisi ambao tunao. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana unapompokea Yesu. Haleluya. Ninashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi kinasema wale wanaomcha Bwana malaika zake wanafanya kituo wakiwazunguka na kuwalinda. Simseme amina. Na kuwalinda, maana watu wengi hawajui hilo. Kwa hiyo Elisha anachomwambia, anamwambia kwamba sisi tulio nao ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza vizuri. Mungu anaona shetani. Amina. Halafu malaika wema na waovu wanaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Wanadamu wema na waovu wanafanya namna gani? Wanaonana. Elisha hana wasiwasi kwa sababu anajua majeshi ya shetani hayawezi yakafua dafu mbele za nani? Mbele za Bwana. Biblia inasema kuna dhambi za aina ngapi? Kuna dhambi za aina mbili. Kuna dhambi ya kutenda na dhambi ya kutokutenda, wanaita omission and commission. Yaani dhambi ya kutokutenda ni ile ambayo Yesu anakuja halafu anasema, watu anawaambia, ninyi mle mkono wa kushoto nendeni katika ziwa liwakalo nini? Ni kwa sababu gani? Anaeleza, anasema nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniangalia. Hiyo dhambi ya kutokutenda. Nilikuwa na njaa hamkunipa nini? Chakula. Haya, anasema nilikuwa na njaa hamkuletea, nilikuwa uchi hamkunivika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msikilize, dhambi za aina mbili hizi, haleluya kanisa, dhambi za aina mbili hizi zinaendelea kututesa. Kuna washiriki, idara ya Dorcas inatangaza wiki ijayo tulete vitu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wahitaji. Upo tu umekaa. Dhambi ya kutokufanya namna gani? Na mimi nasema sana, hawa watu wanakuja kuhukumiwa. Sijaona kwamba hawa watu wanahukumiwa kwa sababu walizini, walifanya nini, lakini wamefanya dhambi ya kutokutenda. Walitakiwa wafanye. Je, nuru tulio nayo tumefanya nini maskini? Ukweli ambao tumepokea tumefanya nini nao? Wale watu wahitaji tumefanya nini nao? Tumewasaidia kitu gani? Maana tumeitwa ulimwenguni tutangaze fadhili za Bwana, tuweze kuubariki ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Elisha anawapeleka hawa watu, na Biblia inahitimisha kwa kusema vizuri kabisa, baada ya kuwa wamekula wakaondoka wakarudi kwao. Biblia inasema hawakurudi tena kwa ajili ya vita katika Israeli. Simseme amina. Nenda kuambia na kutangazia hivi, haleluya kanisa. Wakati mtu anakuita kimwili, wewe zama zaidi kiroho. Haleluya. Usipambane naye kimwili. Wakati anakuita kimwili, wewe unazama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Achana na misemo inayosema aliye juu fanya magani. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja kwa kitabu cha Mhubiri, naomba msomaji basi mtu mmoja unisomee hapo. Mhubiri sura ile ya mwisho. Umeshafika?
Naam.
Umeshafika?
Mhubiri sura ya 12
Fungu la 10 anasemaje?
fungu la 14, neno la Bwana linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Likiwa jema au likiwa namna gani?
Likiwa baya.
Likiwa baya. Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Nataka nisome hapa. Endelea. Soma fungu la 13.
13 inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mcheni Mungu nawe uzishike amri zako,
Ndio maana
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
kwa sababu kwa jumla ndivyo impasavyo namna gani? Ndivyo impasavyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana liko waziwazi, nasema hii ndio jumla ya maneno, watu washike amri 10 za nani? Za Mungu. Nisikilize, nataka nifunge hapa. Nisikilize ujanja wa shetani ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika ile bustani ya Edeni, bustani ya nini? Katika ile bustani ya Edeni, yale matunda ambayo walikatazwa wasiale, naomba napenda kuhitimisha vizuri. Waliambiwa msiale matunda haya, lakini ilikuwa hivi, yale matunda ambayo yalikatazwa wasije wakayala, ukiangalia rangi yake yote yalikuwa yanafanana na mengine. Simseme amina.
Amen.
Kama ni ukijani, yote yalikuwa ni nini? Na ukijani, lakini wameambiwa wasifanye namna gani? Wasiale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yalikuwa yanafanana na yale ambayo waliambiwa wasifanye namna gani? Wasiyale. Haleluya kanisa.
Amen.
Na kwa sababu wao waliangalia wakaona kuna tofauti, matokeo yake wale watu wakanyosha mkono wakachuma tunda na wakafanya namna gani? Wakala. Mambo hayo, tendo hilo linafananishwa na leo hii, maana mhubiri anaandika, anasema hii ndio jumla ya maneno yote, mche Bwana uzishike amri zake zote. Amri moja tu, mimi sifundishi udini. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Simseme amina. Ikumbuke kama ambavyo leo matunda yalivyokuwa nafanana, hapakuwa na utofauti. Leo hii hakuna utofauti kati ya siku zingine na siku ya Sabato, zote zina masaa 12. Lakini ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameipambanua vizuri na anasema pamoja na kwamba zote zina masaa 24, bado anasema hii ameitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni makreti ya soda pale yako 7, yale 6 hayana soda, lakini kreti la 7 limejazwa namna gani? Limejazwa soda. Simseme amina. Maana yake na utofauti.
Amen.
Maana anasema siku hii anatangaza, sema alibariki, akaitenga, akaitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ni wakati wa kumpokea Yesu. Haleluya kanisa. Ni wakati wa kushikamana na sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtegemea Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ninashukuru Mungu tunapompokea, tunashika amri 10 za Mungu, hatutishwi na kitu chochote. Hakuna mtu atakayekufa kwa kurogwa. Simseme amina. Yaani shetani leo hii unashika amri zake 10, unatembea katika njia zake. Halafu mtu hapa anakuja hapa ameshika shika madini, anashika shika nini majini, mapepo yale. Halafu unaanza kuyakemea, toka pepo kwa jina la Yesu, toka pepo kwa Yesu. Halafu usiku yetu ajipindue, aje kwa njia ya kichawi. Hakuna mtu atakayerogwa. Unalogeka tu kwa sababu hujakubali kushika amri 10 za nani? Ili sala yako isiweze kusikika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitabu cha Mithali 28 fungu la 13 anasema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria yake, hata maombi yake ni chukizo mbele za nani? Hakuna cha kurogwa. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kifua mbele. Tuombe. Baba yetu mwema, mama yako, hata mkutano huu ndo maana tumejihuzunisha mahali hapa, tunalia na kuomba damu yako yenye thamani iliyomwagika pale msalabani ioshe dhambi zetu, tusafike na kufaa kwa ajili ya ufalme wako. Bariki, uwatakase na kuwasamehe dhambi zao. Yaani naomba wasamehewe, yaani kiasi kwamba kwa sababu kwako kufa sio tatizo, hata kama tungelala mauti sasa hivi, urudipo kila mtu apate nafasi katika ufalme wako.